Vipi kutoka hadharani na kusema Mpanzu ana mapenzi na timu nyingine? Katumwa kwa ajili ya kurahisisha mpango huu wa Mpanzu kwenda sehemu nyingine, ama katumwa amgombanishe Mpanzu na mashabiki wake wa Simba, ama katumwa amgombanishe Mpanzu na uongozi wa Simba, ama katumwa sisi tusimwamini tena Mpanzu kwa sababu tukae tukiishi kwenye dhana yake kwamba huyu mchezaji ana mapenzi na timu nyingine.
E bwana, ukisikia kimeumana, kimeumana kweli kweli. Hii ni vita ya maneno sasa kati ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally na Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM. Haya ni mahojiano kati ya Crown FM na Ahmed Ally akimchana Hans Rafael kwa sababu jana alizungumza kwamba Elie Mpanzu na mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga, hana furaha kuchezea klabu ya Simba, ndio maana kiwango chake hakijawa bora. Ahmed Ally akaibuka na kusema maneno haya baada ya kupigiwa simu na kituo cha habari cha Crown FM hii leo. Baada ya maneno haya, Hans Rafael amekuja kujibu. Ameposti picha ya kwanza ya Ahmed Ally na kuandika ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba kispika, punguza maneno mengi, subiri muda utaongea. Mimi ni mwandishi ambaye nafanya uchunguzi kabla ya kuzungumza. Nakumbuka hata kwenye ishu ya chama ulisema vile kama unavyosema leo kwa Mpanzu. Lakini kwenye komenti Ahmed Ally akaja kucomment na kuandika kwamba kama na wewe ni mwandishi basi hii taaluma iko mahututi sana. E bwana, Hans Rafael ya kuishia hapo akamposti tena Ahmed Ally na kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Amesema kwamba I say sijawahi kuona msemaji mwenye capacity ndogo ya mpira kama huyu jamaa. Akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kusema kwamba leo unashangaa mchezaji wa timu moja kuwa na mapenzi na timu nyingine. Kaweka alama ya kiulizo. Ameandika kwamba Cole Palmer ni shabiki wa kutupwa wa Man United na ana mapenzi ya dhati na Man U, ila leo yuko Chelsea kikazi. Mudryk ni shabiki wa kutupwa wa Arsenal ila leo yuko Chelsea kikazi. Alan Smith alikuwa ni shabiki wa kutupwa wa Liverpool ila alicheza kwa mahasimu wao wakubwa Man United. Wewe mwenyewe ni shabiki wa Yanga ambaye unafanya kazi Simba, ila hakuna mtu anayesema kozi unatafuta ugali au ni watonye watu kama wewe ndo jasusi mwenyewe. Jifunze kujua mpira, acha kutukana watu. E bwana, hii vita ya Hans Rafael na Ahmed Ally inazidi kupamba moto kweli kweli. Lakini pia kuna video nyingine imekuwa ikisambaa mtandaoni Ahmed Ally akihojiwa na online media amesema kwamba Hansi ni mpuuzi tu, hajui chochote wala sio mwandishi. Lakini pia akaendelea na maneno mengi mengi mengi. Bila shaka hii vita sijajua nani ataitatua, lakini kuna sintofahamu kubwa kati ya Hans Rafael na Ahmed Ally. Ahmed Ally akisimamia kazi yake kwa ajili ya kutetea timu yake na mashabiki wake ili kusiwe na mkanganyiko, lakini Hans Rafael na yeye anazungumza kama mwandishi. Kwa hiyo sijajua naye atakuwa mshindi, lakini yote kwa yote ndio kinachoendelea sasa hivi kwenye football kati ya mwandishi Hans Rafael pamoja na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally.